Waita sisi tuwaombee dua, kama wana mmoja waongeze, kama wana wawili waongeze, ili nyie mlobakia muone donge. Na inshallah na nyie mtafanya karibu Mwenyezi Mungu atakuwezesheni inshallah. Atakuwezesheni. Na kiita kidume kwanza kimoja hivi. Salum Suleiman Ali bwana. Maana kumuita mtu bwana ni heshima eh? Lakini kuna bwana ya kwake na bwana ya heshima. Bwana Salum Suleiman Ali. Takbir! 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 Allahu Akbar. Moja kwa moja. Hii ni hongera yako eh? Inshallah kakae naye kwa wema eh? Mawadda uongeze. Ukimwona kaweka manyamnyamu wewe unapuruzia. Asante. Wewe wanawake wana mambo kuweka manyamnyamu. Sasa kashaweka manyamnyamu, wewe ndio kwanza unatafuta njia. Shekhe, kuwa na uzi wa kutosha unampuruzia mnyama. Halafu unamvuta. Unaona jioni ishaingia unamvuta. Njoo. Njoo, unamzonga. Halafu naye yanapiga yale manyamnyamu. La ilaha illa Allah. Watu wanapiga manyamnyamu. Yeye mtabakia kukodoa macho tu. Wala hakikatiki kikenda harijojo. Natamani kikatike kende harijojo. Na vingine vikikatika vinakatika mbali havionekani. Na manyamnyamu yake kinaenda okotwa Pemba. Jamaa anachukua yeye Pemba. Bwana Hassan Omar Uthman. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Allahu Akbar! Asante Sheikh Hassan. Mmoja au wangapi? Wawili eh? Mathna huyu, mzee wa Mathna. Kidume hichi. Unakula supu tu eh? Hey! Eti watu wanafikiri supu za watu hakuna. Supu za watu zipo lakini si za uchawi. Unakula supu za wake wema nyumbani. Uso lazima unabadilika huo. Shekhe, inshallah Allah akupe kila la kheri, ndoa hiyo ina utulivu. Mupate watoto pacha. Bwana Saidi Hassani. Takbir! Allahu Akbar! Takbir! Takbir! Kidume hicho. Moja. Ha! Mbili mbili yule. Piga dabo tu. Indicator zako nzuri bwana. Moja huku rangi hii na huku sio ile ya kufanya ujanja ukazima ukawasha. Kikaungua kiindicator. Hongera bwana. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Ndoa ipate utulivu, sakina ndani ya nyumba. Jitahidi vizawadi zawadi mupeleke kwa wake zenu. Na kulishana kama ndege na maneno matamu yenye murua. Subhanallah, mkikosana binadamu imo kukosea na pleasiana. My hand, my hand, my heart. Subhanallah. Inshallah mimi namuita hapa muhusika. Kuna picha pamoja eh? MC anaambia kuna picha pamoja. Subhanallah, hawa ndio kina MC kwenye mambo ya dini, sio wale watu wa mistari. Na bwana harusi eh? Haya, bwana harusi uje hapa tupige picha pamoja, tukumbushe sisi nyote nyote mabwana harusi. Wallahi natamani hizi harusi zishishe eh? Basi kama zinakwisha ufanyeni nyingine. Mama bwana, subhanallah. Kwa indicator hawa vijana wanapenda disco light. Maana kila mmoja hii inawaka huku, ile inawaka huku. Mambo ya vitaa taa moja moja yashapitwa na wakati huo. Huu muda mzito. Wewe unafikiria maisha. Siku hizi wanawake wanatoa wenyewe mahari. Tanioa na Vespa nitakupa. Unaendesha Vespa zote.
Sasa mambo poa, wanawake wenyewe wasomi hao. Tayari eh? Ala, toa vitu vingine vionekane. Leo tuna furaha sisi. Hivi ndio vidume. Ndio. Toa vyeti. Mmetunukiwa hivyo. Huu ni mtindo wa kupongezana, msije mkasema bida sijui kwenye dini hakuna. Hii ni tunapongezana. Watu kwenye ulevi huko wanapongezana, wanasikia sana. Sema wote hao wanaokunywa nitawanywesha mie, funga baa. Mtu wenyewe ukimuona uso wake yeye mwenyewe baa. Anawaambia wenzio ufunge baa. Wazee wa viti virefu hao. Ana uso kama mbuzi kongwe. Laana ina balaa. Unakuwa huna nuru hata kidogo. Hatari. Mbuzi kongwe zinawashughulisha kina mama. Kutaka kufanya majipu. Asanteni. Na viongozi njoo ni maamiri. Wako wapi? Basi. Tayari. Na viongozi ndio nyinyi? Basi nyinyi mko kila pahala. Hatari. Hamjaregea kiasi hicho. Kweli mnastahili kiongozi aonyeshe mfano. Ndio kiongozi tu. Kiongozi unakuwa feki feki, kiongozi gani? Ndio unapotaka kuoa sema mke wangu hajanipa ruhusa. Mpumbavu ni? Kwa ruhusa inatolewa na mkeo, kalale huko wewe. Inshallah. Yapo kwa watu kama mke wangu hajanipa ruhusa, nitakuwa nakuja kulala mchana tu. Wewe unamfanya mwenzio kama soko. Nyie wanawake mnaolaliwa mchana msikubali. Katika haki za ndoa hakuna kulaliwa laliwa mchana kama hakuna dharura muhimu. No. Msikia vitu hivyo? Inshallah. Mwenyezi Mungu anasema, namalizia. Allahu alladhi ja'ala lakum al-laila litaskunu fihi. Mwanamke litaskunu ilaiha, na usiku nao litaskunu fihi. Mwenyezi Mungu anasema amejaalia usiku kwenu nyinyi ni kitulizo. Leo wanatukera wanga, majambazi, wachawi. Litaskunu ilaiha, mke na mwana, na usiku vile vile. Huu usiku umewekwa litaskunu fi wanahara mubasira inna fi dhalika. Haya yote yanatokana na nini? Na Allah mwenyewe. Inna Allaha la dhu fadl ala nnas walakinna akthara nnas la yashkurun. Hizi ni fadhila. Kaumba usiku na mchana, ndani yake mna fadhila, lakini wengi hawashukuru. Kati ya usiku na mchana wanaharibu mambo tu, wanaharibu time kati ya usiku na mchana. Mke anatembelewa time zote, mchana mtembelee, usiku uwe naye pamoja, unamliwaza liwaza. Ikiwa zamu si yake, basi anakupigia simu, vipi dia, ushalala? Kuna baadhi ya wanawake wengine, mimi akiweko kwangu, sitaki unipigie simu, nenda huko wewe. Ala, kwani wako peke yako? Ndio hutaki wewe, basi mahawara anampigia simu. Unabakia simu hii ya nani? Simu hii ya nani? Maana mke mwenzangu nishambloki. Huyo huko tena nani? Mwachie wewe mwenzio. Sasa hivi nipo kwa Bi Aisha. Bi Aisha, hebu zungumza naye kidogo mwenzio. Halo, vipi? Mwenzangu kasha, nilikuwa namuuliza kashalala huyo, maana unaulizwa kama mtoto mume. Kashalala huyo? Ndio namchombeza chombeza hapa alale. Wewe! Ala! Hatari. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka raufur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin waftahna fa innaka khairul fatihin warzuqna fa innaka khairur raziqin. Allahumma zidna imanan kamilan wa istiqamatan daima wa amalan mutaqabbala wastur uyubana fi dunya wal akhirah. Ya aziz ya ghafar faghfir lana dhunubana. Allahumma anta sahibuna fi safarina hadha albirri wattaqwa wa min al'amal ma tarda. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa samiul alim. Bismillahi qasimu kulla jabarin anid wa hazimi kulla shaytanin marid. Ala la'natullahi ala al-kafirin, ala la'natullahi ala al-mushrikin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'alna min jundika fa inna jundaka humul ghalibun, waj'alna min hizbika fa inna hizbaka humul muflihun, waj'alna min awliyaika fa inna awliyaika fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina batila batila warzuqna ijtinabahu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna huda wa taqwa wa lisanan dhakira wa qalban khashiya ya aziz ya ghafar faghfir lana dhunubana birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rabbi, fanya wepesi kwa vijana waweze kuingia katika mlango wa ndoa. Fanya wepesi kwa vijana waweze kusimamisha swala. Tusimamishe swala, na vile vile kama tuna uwezo wa kutoa zaka tutoe zaka. Ya Rabbi, tufanye tuwe na mapenzi, tupendane, tusichukiane. Ya Rabbi, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe na kuoneana huruma. Ndio sifa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, wafanye vijana hawa wawe katika vijana ambao wana msimamo na imani ya kweli na ikhlasi na takwa. Ya Rabbi, fanya wepesi katika mambo yao, wafanye wepesi na sisi tufanye mepesi katika mambo yao. Wajalie hawa maharusi wapate wa kike na wa kiume, watoto wa kike na wa kiume. Vile vile wawe na utulivu katika ndoa zao. Vile vile alokuwa hana mume katika walokuja hapa, ya Rabbi, kama ni mwanamke, maana sasa kuna uzushi na mwanamume anataka mume vile vile. Ya Rabbi, tunakuomba kama hana mume, mwanamke huyo umpatie mume mwenye kheri na yeye aikumbuke darasa hii, kaombewa dua hapa. Na mwanamume alokuwa hajapata mke apate mke mwenye kheri na yeye. Ya Rabbi, alokuja hapa hana kizazi, mpe kizazi chenye kheri na yeye. Alokuja hapa hana sababu ya kupata riziki, mfungulie riziki zake ziwe za wepesi. Ya Rabbi, mwenye madeni hatukumsahau. Kama tuna madeni tupe uwezo wa kuyalipa ya Rabbi. Ya Rabbi, tunakuomba tukinge na ushirikina uliokuweko mitaani, uliokuweko majumbani. Ya Rabbi, mwenye biashara zake zende biashara zake kwa vizuri. Ya Rabbi, mwenye maradhi hatukumsahau, na yeye muondoshee maradhi apate kula uhondo wa maisha kwa raha. Na kama sisi tuna matatizo yote, ya Rabbi tuepushie, tukae kwa vizuri na wenzetu, tupendane na ndugu zetu. Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu alaihi wasallam. Asante. Inshallah endeleeni.